Alhamdulillahi alladhi faddala bani adam bililmi wal amali ala jami'i alalam, wassalatu wassalam ala Muhammad sayyidil arab wal ajam wa alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikmi. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote naihusia nafsi yangu nanyi kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye amesimamisha mbingu pasi na nguzo. Leo tutaelezea kuhusu elimu. Tutaelezea kuhusu elimu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu arhimu Mwenyezi Mungu juu yake na kwa. Man salaka tariqan, mwenye kupita njia, yaltamisu fiha ilman, anatafuta katika njia hiyo elimu, salaka Allahu tariqan ila aljanna, atampitisha Mwenyezi Mungu njia kwenda peponi. Kama wewe unaitafuta elimu, Mwenyezi Mungu amesema atampitisha mtu huyo, atakupitisha njia kwenda peponi. Kwa hiyo tuitafuteni elimu ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa sababu utatawadhaje wewe bila hujasoma? Utaswalije wewe bila huna elimu? Utaozeshaje wewe bila huna elimu? Mtume amesema mwenye kujifundisha masala moja katika elimu, basi mtu huyo anaandikiwa thawabu za umra, thawabu za hija na umra. Kitendo cha kujifundisha mlango mmoja tu katika elimu, kitendo cha kujifundisha furudhul wudhui, basi mtu huyo anaandikiwa thawabu hizo za kwenda hija na umra. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni ubora ulioje hii elimu sasa hivi tunayoiona. Hii itakuja kuondoka baadaye. Mtume amesema alislamu bada ghariban, Uislamu umekuja hali ya kuwa ni mgeni na utaondoka hali ya kuwa ni mgeni. Uislamu umekuja ni mgeni na utaondoka hali ya kuwa ni mgeni. Mwenyezi Mungu baadaye atakuja kuwachukua wale wanazuoni wote. Si kwamba atawachukua kimuujiza eti wataondoka tu hivi hawataonekana. Ni kwamba Mwenyezi Mungu atawachukua wale watu watakufa na watabakia wale ambao ni la mtaalamun shay'un, hawajui lolote. Wakisha kuja ondoka wanazuoni, mtu utakuja kumuuliza neno tu Allah, mtu halijui. Ndipo atakuja kuletwa Masihi Dajjal. Katika zama hizo, zama za Masihi Dajjal zitakuja kuwa ngumu sana. Masihi Dajjal atajifanya yeye ni mtume. Akishajifanya yeye ni mtume, maana anajifanya Mungu. Sasa akija kujifanya Mungu hapo sasa, atakuja kukuijilia. Atakuja kukuijilia siku. Atakuja kukuambia mimi ni Mungu. Ukikataa anakufufulia ndugu zako waliokufa. Na unaona kabisa ni ndugu zako kwamba ni fulani fulani. Wewe tu ukimswadikisha kwamba ni kweli, ni kweli wewe ni Mungu, atakupiga muhuri, na akikupiga muhuri tayari wewe ushaingia motoni. Ila ukikataa kupiga msumeno tayari wewe utaenda peponi, ushapata kibali cha kwenda peponi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu.
Nahadiya